Polisi kutoka mji wa Thika wamefanikiwa kurejesha mali mbalimbali zilizokuwa zimeibiwa katika matukio ya wizi wa hivi karibuni. Miongoni mwa mali zilizopatikana ni pamoja na vifaa vya umeme, simu za mkononi na samani za nyumbani.
Kuna duka area ya Kiganjo ilikuwa ina store masimu ya wizi. Officers waliweza kuvamia pale, na baada ya kufanya search walipata masimu tofauti tofauti. 37 ni aina ya smartphone, 47 ni button zenye ziko hapa, tumedisplay hapa. Kuna mitungi ya gas, kuna mashine ya welding machine na other items zenye ziko hapa. Uchunguzi umeanza na tunaomba members of public wajitokeze ili waweze kutambua ile vitu yao imeibiwa na tusaidie katika uchunguzi yetu. So far kuna mmoja ame identify simu yake na positively tumekubali ni yake. Tunamshukuru sababu amejitolea, na tunaomba wengine wakuje ndiposa tuweze kumaliza hii uhalifu ya watu wenye wanaiba simu na kusnatch na motorcycle, na wengine wenye wanaenda kuiba kwa manyumba, kuvunja, kuiba mitungi ya gas kwa maduka, na tukishirikiana na wananchi wote na kila mtu, hii uhalifu itaisha.
Baadhi ya waathiriwa wa wizi huo wameshukuru sana polisi kwa juhudi zao na kufanikiwa kurejesha mali zao, huku wakielezea furaha zao kwa kurudishiwa vifaa vyao vya thamani na wakitumia nafasi hiyo kuomba wananchi wote kushirikiana na polisi katika kutoa taarifa zinazoweza kusaidia kuzuia na kutatua uhalifu.
Kama tulikuwa tunachukua selfie, then nikachukua wenzangu, sasa ikafika turn yangu ya kunichukua. Then mwenzangu akaenda kwa mbele kuchukua selfie, kutuchukua sasa sisi. Then hapo sasa kuna alikuwa tu ametupigia mahesabu hapo tu kando, akakuja kama amejipanga, akapita na simu kama mwenzangu ameshikilia hivi, akabeba. So hiyo time yote kujaribu kuona kama tunaweza tukakuwa confused juu tulishindwa kama ameshika simu ama ameshindwa kushika. Sasa akapata hiyo time ya kutoroka. Sasa hiyo times tukarudi kwa mwenzetu kumuuliza alishika simu ama hakushika. So hiyo akapata hiyo advantage akatuacha mbio. So ndio tukakuja tukaripoti jioni hapa police station.
Nikiripotia runinga ya TAS, jina langu Christopher Msemeyana.